Kuwa mabeshte, tulipatana tu shule tukakuwa mabeshte nini. After tu kuendelea, mi nikaona huyu dem ni mdem fiti, like kuna venye tu tuna vibe. Alafu saa sina love ingine kwa familia, like ananionyesha ile kunicare, alafu pia sikuwa na doo ama nini. So bro, shule mi toka Muguga mpaka huku shule ikakuwa fare ni ngumu, alafu yeye alikuwa karibu, alikuwa amekomboa. So udem ikabidi ameniambia ni move in, alafu maybe nikiwa fiti nitaenda kwangu. So si mi sikukataa as a man, sikukataa juu sikuwa na place ingine ya kuenda, hata kama tunaambiagwa tusidepend kwa dem. So mide si akanipeleka kwake, so mwezi ya kwanza tukakaa fiti, tukakuwa fiti, but kama mwezi wa pili hapo ikienda kunini, udem like akaanza kuchange, like ile yenye anaanza kuingia kwa keja around saa 4, saa 3, wewe unashangaa ametoka wapi? So hiyo time sikuwa nauliza maswali, but sasa after imeendelea endelea sana nikaanza kumuuliza. Mara ya kwanza akakuwa fiti, but sasa as per vile naendelea kuuliza ndio the habit bado inaendelea kugrow, nashangaa kwani shida iko wapi? So mimi like tukaendelea hivyo hadi sasa like madharau ikaanza, like sasa namuuliza hadi ananiambia yo uko kwangu, nikiweza amua kukutoa any time naweza kutoa, mi usiniambie shit. Like anaenda tu anakuwa tu uko tu na wasee, like tu naona tu mapost, nikaanza tu kufeel vibaya, sikuwa na place ya kuenda hiyo time bado. Sasa after hiyo time kufika, bado still na struggle, huyu dem akakuja akanichuja. So kunichuja like ikabidi kwanza nikaenda kwa sizi yangu, nikaenda kustay huko ndio nijue vile nitajipanga, though pia hakuwa ananiamini sana cause bado hakuwa amerudisha ile trust juu ile nini yenye nilikuwa incident nilikuwa nao before. So bro, mi kusema kukuwa na udem ai bro, mi saizi
So huyu dem mlikaa na yeye for 2 months, then akakufukuza after 2 months, akakurusha nje.
After 3 months ndio alinirusha.
After 3 months akakurusha nje, akwambia sasa ujitafute kimwanaume.
Mi alinirusha tu nje hati si kuniambia kunijitafutia kimwanaume. Like bro, nilivumiliaga for one month udem akicheat. Like anaenda anarudi kwa nyumba saa zingine hadi arudi nashangaa kwani shida iko wapi? But still ananiweka chini cause niko kwake. Alafu yeye ako na kila kitu. Sasa mi ilibidingi tu like hadi saa si yeye alinifukuza, ilibidingi tu ilikujaga tu time tukaargue, alafu nikaona I can't do this, I can't do this anymore. Mi nikaamua ikabidi tu nijipige exile.
We? Shi. Sasa mbona ufanyie mwanaume hivyo surely na mnakaa kwa nyumba moja amekuwa
Ilikuwa that time, but unajua saa pia mi nilikuwa namprovide kila kitu, so niko na ni kama anani trust sana, alafu maneiba unajua tu ni wale wanakuja wananiambia chali yako sijui nini, so mi ndo nikabidi tu nimchuje akatoka, alafu sasa hakuwa ananitosha poa. Sasa mimi kabidi nimchuja na nimcheat. Sasa but najua nimekosea na naweza forgiviwa. Sasa namuomba tu aniforgive. Makosa tu ni kurudia.
Cheki bro, hakuna kitu shi anasema au kuwa namfikia vizuri kwa bed. Sasa maybe hiyo ndio kitu ilifanya akufukuze.
Mi hadi sijui mbona hukuniambiaga hiyo time.
Juu nilishindwa nitakwambia aje.
Si unakuwa tu confidence like tu unaniambia, si tunge sort out. Tungejua tu chenye tu tungefanya.
Unajua nilikufukuza ndio uende kujitafutia kama mwanaume. Niweze kulisha kitu yako ndio ukikaa uweze kunitosha.
Sasa saa hii ni juu ulimfukuza na ametoka nje, sasa alishe kitu yake ikiwe kubwa ndio akutukuja kutosha. Sasa inaweza uko sure inakutosha?
Sasa maybe inaweza nitosha, but kwanza mimi najua nilikosea na hiyo time ni venye hakuwa na kitu, but kwanza mi nataka ni forgive.
Ngoja nikuulize, kwani hii kitu unasema inakutosha ni size inafaa kuwa size gani?
Nafaa sasa mimi si hiyo siwezi eleza.
Like sentimita ngapi?
Hapana, mi siwezi elezea hiyo, but yeye hakuwa ananitosha, yeye akaitua akijua hakuwa ananitosha. Sasa yeye ndo anaweza kwambia alikuwa na sentimita ngapi hiyo time.
Like wewe unasema inches zake ni kidogo ama
Yeah, hakuwa ananitosha poa.
Sasa bro, she anasema inchi zako ni kidogo sana na huku unamfikia kwa bed. Unajua marriage it's all about conjugal rights. Sasa kama haufikii demu yako vizuri kwa bed ama bibi yako, sioni kama kuna shida ya kuenda nje kama hakuambii, lakini ulifanya makosa kutomwambia babe, unifikishe vizuri kwa bed, ama ulimwambia?
Sikumwambia, saa nilifanya makosa kosa kumwambia.
Sio ndio makosa sasa. Bro, ulikuwa unajua haufikii bibi yako vizuri?
Mi nilikuwa na do my best. Mi hapo sijui. Mi I did my best.
Wewe ulikuwa na sense ni kama kuna kitu maybe anafanya huko nje?
Yeah, si hiyo time alikuwa anafika saa 9 usiku, saa zingine ana sleepover. Obvious. Alikuwa tu anaenda tu kwa majamaa wengine, but mimi hakuwahi niambia ati sina inches ama sina nini. Mi hakuwahi niambia. Angeniambia tungejua vile tungefanya.
Ah, guys, this is becoming too emotional because she alicheat because jamaa wake amfikii vizuri kwa bed.